Habari yako mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV, karibu tutazame kwa pamoja. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo na leo nazungumza michezo hapa na meneja wa kitengo cha kidigitali cha Young Africans anaitwa Privaldinho Shayo. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi kweli kweli. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security, mabingwa hao ulinzi nchini Tanzania, bila kusahau Njoo Kariakoo 2020. Wanauza nguo za kiume lakini pia viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo Msimbazi Polisi. Priva, nizungumze na wewe sasa, habari?
Salama, na nilikuwa nikuombe jambo pia, ikiwezekana hao K4 Security wangetusaidia kuwalinda mashabiki wetu ambao wanajisajili kupitia mfumo wa kidigitali. Wanahitaji ulinzi kwa sababu unajua kujisajili sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi, ni jambo ambalo linafanywa na klabu kubwa tu. Kuna watu waliwahi kujaribu wakaungaunga, mwisho wa siku wakaachana nayo, lakini tumeona tutoe darasa kwamba
Kina nani hao watu ambao walikuwa wanafanya afu wakaungaunga?
wewe mwenyewe unawajua walijaribu
Kina nani? Mimi sifahamu kile ambacho wanakizungumza.
wale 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 walioshindwa kumsajili Aziz Ki hao hao. Sasa kama wachezaji wanashindwa kuwasajili, unategemea utasajili wanachama kweli? Kwa hiyo kimsingi tunahitaji ulinzi, na niwapongeze pia mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza kujisajili. Kiukweli wamefanya kazi kubwa sana, na sio rahisi mtu kutoa hela yake. Na sisi hatuongopi ongopi, sijui tumekusanya bilioni 1 ndani ya mchana mmoja. Hivi Jumaa zile taarifa alizitoa wapi? Na mpaka leo imeishia wapi? Kwa hiyo sisi kimsingi tuwapongeze mashabiki, wanafanya kazi kubwa. Yeah.
Sawa, mwitikio wa mashabiki ukoje? Tumefika hapa kwa pamoja, tunashuhudia wakiendelea kufika kwa asilimia kati ya mashabiki kwa idadi kubwa sana ya mashabiki, kwa sababu kuna rekodi ambazo zinasema kwamba mashabiki wa Young Africans ndio ambao wako wengi zaidi hapa nchini Tanzania, rekodi ambazo haziko sahihi, lakini watu wamekuwa wakizizungumza. Mwitikio ukoje kwa wanachama lakini pia mashabiki kuja hapa kujisajili?
Kimsingi sio rekodi, ni kawaida. Mtanzania yote ukizaliwa wewe ni mwananchi. Sema kwenye kuhangaika hangaika huko ndo watu wengine wanapoteaga njia, lakini kimsingi unapozaliwa wewe unazaliwa mwananchi. Na utabaki kuwa mwananchi kiroho, labda kimwili tu, labda unaweza ukaondoka ukachepuka, lakini kila Mtanzania ni mwananchi, unazaliwa hivyo. Na kimsingi sisi ndo tunaongoza kwenye historia na kwenye kila jambo. Sisi ndo ambao tunafuata, alafu wengine wanajaribu kujaribu kuiga. Na mwitikio ni mkubwa so far tumeanza, na naamini bado tunaweza tukafanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kupata wanachama wengi. Msisitizo ambao ningependa kuweka kwa mashabiki wa Yanga ni kujituma kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanaonyesha mapenzi ya dhati, wanaipenda klabu yao. Na naamini vijana wengi hivi sasa wanaipenda klabu yao. Ni wakati sasa wa kuonesha hayo mapenzi dhahiri shahiri kwamba wao ni sehemu ya maendeleo ya klabu kwa kujisajili kwa mwanachama. Ni 29,000 tu, ambayo bei rahisi.
Bei rahisi.
Hata juzi nilikuwa namwambia mtu hata debe la mbega huwezi kununua kwa 29,000 sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana 40,000, elfu ngapi huko.
Kwamba limepanda bei.
Kwa hiyo ni hata debe la Ulanzi huwezi kununua kwa shilingi 29,000. Au debe la mikusu. Kwa hiyo ni wasii vijana wengi wajitokeze kwa ajili ya kununua, kwa ajili ya kulipia. Iko hivi, kuna watu wanahisi labda ni hela nyingi. Kimsingi ada ya wanachama wa Yanga ni 2,000 kwa mwezi, kwa mwezi mmoja, na kwa mwaka ni 24,000. Tumeweka tuweke mfumo wa mwaka ili kuondoa ule usumbufu wa, afu unajua kuna kipindi cha nyuma watu walikuwa wanatumia mfumo huu huu wa wanachama bila kutokulipa kujipatia vyeo ndani ya Yanga. Kipindi cha nyuma mtu hajalipa wanachama, unatafuta wanachama wako 400 500, unawalipia ile ada ya wanachama, unaambia kanipigieni kura. Ndio mfumo ambao umekuwa ukitumika kwa vilabu vingi vya wanachama hapa nchini. Sisi tunataka tuzibe hilo gap kwamba kila mtu alipe ada yake ya wanachama kwa mwaka mzima.
Hamtaki
Simple. Ili ikifika wakati wa uchaguzi mwanachama aende akiwa na vision yake ya kutosha kwenda kuchagua mtu ambaye anamuona anafaa, sio mtu aliyemlipia kada ya wanachama. Kwa hiyo shilingi 24,000 kwa mwezi, lakini ile kadi electronics ambayo itakusaidia wewe kulipa tiketi ya uwanjani, Itakusaidia vile vile kupita pale kivukoni, itakusaidia kwenye mwendokasi, itakusaidia kulipia bidhaa mbalimbali.
Kadi ya Young Africans na mambo mengi, nikajua tu ni kwa sababu ya uwanachama kwa ajili ya kujua kujulikana kwamba wewe ni mwanachama, lakini kumbe unaweza ukalipia mpaka vitu tofauti tofauti
Ina mambo mengi, ina mambo mengi. Na discount unapata ukiwa mwanachama wa klabu ukiwa na ile kadi. Kwa mfano sasa hivi ukienda kwenye maduka ya GSM unapata discount. Na baadaye tutaweka mfumo ambao utaweza kusaidia kwenye manunuzi ya bidhaa kwa discount ukiwa tuna ile kadi. Unajua wenzetu Ulaya kukiwa kuna mechi huwa wanatoa discount kwa wale, kwanza tiketi zinavyotolewa zinakuwa allocated kwa wanachama zile za mwanzo. Then kuna discount ya ticket kwa wanachama. Alafu ndio mnakuja wale wengine sasa ndio mnapata hiyo chance. Kwa hiyo nataka baadaye hata kwenye mechi zetu tunatoa priority au kipaumbele kwa mwanachama ambaye ana ile card electronics. Lengo ni kuendelea kuonesha utofauti wa mwanachama na mtu mwingine. Lengo ni kuleta kumpa mwanachama ile hadhi ambayo anastahili. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na hiyo kadi. Sasa ile kadi thamani yake ni shilingi 5,000. Ndio maana mchakato mzima unagharimu shilingi 29,000. 24,000 ada ya wanachama kwa mwaka, 5,000 ada ya ile kadi kwa maana ya ile digital card. Kwa hiyo kuna mambo makubwa, kuna mambo makubwa.
kabisa. Mimi nimekuwa ni mmoja wa watu ambao nafuatilia sana ukurasa wako wa kijamii wa Instagram.
Okay. Inabidi unataka na wewe kutukusajili?
Hapana, mimi sihitaji kusajiliwa, lakini moja ya vitu ambavyo umeviandika kwenye ukurasa wako wa Instagram umeandika kwamba, na nukuu hapa, na nukuu kile ambacho umekiandika. Tanzania ina watu milioni 61. Kwa haraka mashabiki wa Yanga Sports Club wanaweza kufika milioni 30 plus, kwa maana ya zaidi. Ukaandika imagine 10% wakijisajili na wanachama milioni 3 tunapata, ukaweka kwenye mabano, tunapata shilingi bilioni 87 nukta. Kwa kuanzia wakijisajili 10% ya mashabiki milioni 3 ni sawa na 300,000, tutapata shilingi bilioni 8.5. Inawezekana. Ukaandika kesho tupo Kariakoo mtaa wa Mafia, karibu kujisajili. Akaja pale Zaka Zakazi aka comment akasemaje? Hizi hesabu sio za kweli na ndio maana miaka yote mnaishia kusema hivyo, lakini malengo hayafiki. Kwani kuchakachua idadi ya mashabiki kunawasaidia nini? Hapa nini ambacho alikuwa anakilenga Bwana Zaka Zakazi?
Nafikiri Bwana Zaka angekuwa anapambana sana sasa hivi kuhakikisha Azam na yenyewe inakuwa na mashabiki. Kwa sababu anazungumzia historia kwamba miaka ya nyuma hii michakato ya kusema ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ni kweli miaka ya nyuma mwamko huu ambao tunauongelea haukuwepo. Lakini sio kwamba watu walikuwa hawaipendi Yanga. Hakukuwa tuna mfumo madhubuti ambao unaweza ukakusanya wanachama hawa tukawajua. Miaka ya nyuma ukifuatilia akidi za mikutano mikuu ambayo tumekuwa tukifanya, utakuta watu walikuwa wanafika wanachama 2000, 1500. Walikuwa hawawezi kuzidi 5000. Lakini sasa hivi kwenye database yetu wanachama tunao 41,000. Kwa maana ile akidi wanachama ni 41,000, tofauti na miaka ya nyuma ambayo ilikuwa ni 2500. Halafu miaka ya nyuma Yanga haikuwa na kampuni. Miaka ya nyuma Yanga haikuwa na mfumo huu ambao tunauona wa hivi sasa. Mifumo hii waliwahi kuwepo wazee wetu, waasisi wetu waliwahi kupambana kuileta mifumo. Utakumbuka marehemu Mzee Akilimali ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapigania mifumo ambayo ni sahihi ya kuendesha klabu. Kuna kipindi kile kulikuwa na Yanga asili, Yanga kampuni, utakumbuka. Mzee marehemu Mengi vile vile ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani kuwa na vision ya klabu kuwa na kampuni. Ni vision ambayo ilichukua miaka mingi kabla ya Yanga kuja kutimiza mfumo huu. Utakumbuka baadaye Gharib Said Mohamed, bwana GSM, akatoa fedha zake mfukoni, mabilioni ya hela, kutaka hii klabu iende katika huo mfumo ambao ungeweza kusaidia klabu kuwa katika sehemu ya kampuni. Utakumbuka tukawaleta La Liga, wakatutengenezea mfumo, na wasichokijua pia tuliwahi kuleta consultants kutoka Ureno, tuliwahi kufanya mazungumzo na watu kutoka Raja Casablanca, wakatusaidia namna gani ya kuweza Kufanya transformation na ikakamilika. Je, tungekuwa na ule uvivu wa kuamini kwamba inawezekana kama ambavyo anaamini Bwana Zaka Zakazi, tusingeweza kufika hapa ambapo tumefika. Kwa hiyo Bwana Zaka nimwambie kwamba inawezekana. Zaka ni mmoja wetu, labda pengine inawezekana anatamani kuona huo mchakato ukikamilika. Nimhakikishie kwamba huo mchakato wa kupata hao wanachama ambao nimekadiria 300,000 unawezekana kama tumeweza kutoka katika ule mfumo wa kuwa na wanachama 2,000 kwenye mkutano mkuu mpaka kuja kuwa na wanachama 45,000. Tena tukawa na mfumo ambao ni representative. Yaani kimfumo sasa hivi sisi tuna bunge. Kwa sababu sasa hivi hatubebi tu wanachama wote kwenda kwenye mkutano mkuu. Tuna uwakilishi. Yaani kama tuna wabunge kutoka kwenye matawi. Umeona tulikotoka? Kutoka kuja wanachama wote mpaka kuja kwenye mfumo wa wawakilishi, mfumo wa kibunge. Yaani tuna bunge letu sasa hivi.
Wananchi.
Yaani sisi rais wa klabu anapigiwa kura kwa mfumo. Haya mambo hayakuwepo. Tumetoka na chama 2500, tuko na chama 45,000, 41,000. Na namhakikishia Zaka ndani ya miaka hii miwili hiyo idadi ambayo nimemkadiria inafika. Inaweza kufika, wala sio jambo la kuumiza kichwa, sio jambo la, kwa sababu tumeenda Singida, tumeona mwamko ulivyokuwa mkubwa. Tumeenda Mbeya, Mbeya kulikuwa kuna matawi wakati mchakato unaanza hayakuwa matawi hata 70. Sasa hivi tumeenda Mbeya yako matawi zaidi ya 105. Mara mbili, karibia mara mbili ya kile ambacho tumekipata. Tumeenda Singida. Singida ni moja kati ya mikoa ambayo ilikuwa chini sana kwenye usajili wa wanachama. Tulipata wanachama wengi sana. Tumeenda Iringa. Niwahakikishie mashabiki wa Yanga wanakwenda kwa kasi ya mfumo wa mabadiliko ambao tunao. Ni mashabiki ambao wako very smart na naamini katika ile hawatotuangusha. Hawatoacha tuaibike kwa sababu wanafahamu kwamba kuna watu ambao badala ya kupambana kukomboa mabasi yao wanapambana kujadili sisi mfumo wetu unakwendaje. Wana mambo mengi
Kina nani? Unajua tangu mwanzo unaanza kuna watu, kuna watu kina nani?
wanaoteseka.
Ndio, yani wataje kwa majina. Unajua mimi sielewi mafumbo.
Kimsingi unajua lazima tukubali kwamba tunao wapinzani kwenye nchi hii. Na wapinzani hawa ningewashauri jambo moja la msingi, wajifunze kupitia sisi. Kuna mambo mengi sana wanaweza wakayapata. Haya mambo ya kukwama kwama haya, si unataka kuuza ambacho huna, sisi hatuna hayo mambo. Sisi hatuna hayo mambo. Basi naomba umwambie Juma hayo atuambie ule mchakato umefikia wapi,
Mchakato wa nini?
ule wa kuchangishana. Aliposti, angalia kwenye akaunti yangu nimeposti nanilia Juma hayo. Juma hayo bwana alituambia walichangisha bilioni.
Mchakato wa kuchangisha nini?
Kwa siku kuchangisha nini? Ngoja nisome. Wewe utanisomea. Juma hayo bwana. Juma hayo. Juma hayo tutakuja tumpige sasa baada ya kutupa taarifa nusu nusu. Hatuwezi kumuelewa. Nataka usome wewe mwenyewe.
Hapa hivi. Hii umeposti masaa 16 yaliyopita. Jumaa hayo yani umeriposti Twitter yake 17 Disemba
Alichokiposti tarehe 17 mwezi wa 12. Yaani siku ya kesho, leo tarehe ngapi?
2021, inatimiza mwaka.
Kesho kutwa ni anniversary ya hilo tukio. Soma hicho kitu. Soma mwenyewe.
Aliandika tangu mchana Simba walipozindua kampeni ya kuchangia ujenzi wa uwanja, inakadiriwa takriban bilioni 1 zimekusanywa mpaka sasa.
Mchana huu, mchana mmoja. Kwa manake kwa siku 360, manake inapaswa sasa hivi wawe na bilioni 360.
Nyingine tena
Si ndio manake? Au siku na siku au mwaka una siku ngapi?
sasa hivi si wamesitisha?
Walishasitisha. Hasa kama unapata bilioni 1 kwa mwaka unasitisha, kwa siku unasitishaje mchakato wa pesa nyingi namna hiyo? Au Jumaa alitoa wapi hiyo taarifa? Tuambie.
Nitamtafuta Jumaa nimuulize.
Au utamuuliza Asha kameramani mwenzetu, wewe unapata bilioni 1 kwa siku. Wewe unataja huo mchakato.
Hatari.
Kwa tusaidie.
Sawa, bwana Priva, tuzungumzie pia kuhusiana na makundi. Maoni yako kuhusiana na makundi kupangwa kombe la shirikisho barani Afrika, mkiangukia kundi D, Young Africans ikienda kukutana na TP Mazembe, Monastir kutokea kule Tunisia pamoja na Bamako kutokea Mali. Maoni yako ni yapi kuzingatia wapinzani ambao Young Africans wanaenda kukutana nao?
Kwanza Yanga ni timu ambayo Tunashinda clearly uwanjani. Yaani sisi tunapambana uwanjani. Hatuna haja ya kuharibu viwanja vya watu na moto, hatuna muda huo sisi. Yaani sisi tunaenda kushinda uwanjani, tunapambana uwanjani. Tukishindwa tunampongeza mpinzani wetu, hongera. Nenda wewe. Tukishinda tunaenda mbele. Na huwezi kushinda away uwanjani taifa kama Tunisia kama una timu nzuri. Juzi nilikuwa namwambia, niliandika hata kwenye Instagram, kwa kikosi tulichonacho sisi Yanga sasa hivi, tulistahili kuwa na angalau wachezaji wawili au watatu kwenye kombe la dunia. Mtu kama Diarra hivi, Feisal, Azizi, Mayele, wanastahili kabisa kucheza World Cup. Tuna wachezaji wengi sana ambao wanaweza kufanya hivyo. Tuna uwezo huo. Sema basi tu labda mataifa ambayo wachezaji wetu wengi wametoka hayakuweza kufika hiyo nafasi. Lakini kwa maana ya kundi letu, tuna kundi ambalo umemsikia kocha amesema ni kundi la ushindani. Tunamheshimu kila mpinzani anakutana naye kwenye kundi hili, kuanzia Mazembe, Bamako, Monastir. Sisi tunakwenda kushindana uwanjani na tunaamini matokeo yatapatikana uwanjani, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kikosi tulichonacho, jitihada, kudra uwazi mtupi mpambanaji, naamini tutapambana, tutashinda. Tuna uhakika wa kufanya makubwa mwaka huu kupitia jitihada za uwanjani, na tunaamini naweza tukafanya hivyo. Kama tumeweza kufanya hivyo Tunisia, tunashindwaje kufanya hivyo baadaye? Inawezekana.
Kuna wale ambao wanasema kwamba tayari alama 9 za kwa Mkapa pale zimeshapatikana. Vipi kwa upande wenu? Ile wenzenu wana slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu. Nyie ilikuja ile ya iwe jua iwe mvua. Nyie sasa hivi mnazungumza nini?
Kama wao wanazijua watazipataje hizo alama? Unajua mpaka mtu anakuambia anajua atazipataje, maana yake ana mbinu mbalimbali. Sisi mbinu yetu ni kwenda kushindana uwanjani. Dakika 90 zitaamua. Wao wanajua mbinu zao ni zipi, ndio maana wao wanasema hivyo. Lakini sisi tunakwenda kushindana uwanjani. Sisi tuna Aziz Ki, tuna Mayele, tuna Feisal, tuna Nkane, sisi tuna Ambundo, tuna nani. Tutapata matokeo humo humo uwanjani. Na tunayapata, kwani tushindwe kuyapata kama tuna timu nzuri? Na unajua football ya sasa sio ya majina. Si huyu aliwahi kufanya hiki. Football ya sasa ni una nini kwenye kikosi chako. Kama unacheza, niambie, labda nitakwambia wewe si mwandishi habari bana. Niambie kwa miaka miwili mitatu hii ni nani amecheza unbeaten michezo 49?
Hakuna.
Watafuta tu. Hata duniani huko, nenda Guatemala, nenda visiwa vya Haiti, nenda Singapore, nenda Cuba, tutafutie hiyo timu mechi 49. Kama ipo. Na kuna mtu anahisi oh, sijui tumecheza na kuna maneno maneno ya hovyo hovyo yanaongelewa, sijui watu waambie basi na wao tuliwalipa shilingi ngapi? Kwa sababu na wenyewe walikuwepo katika hizo mechi za 49 hizo unbeaten, wametuchangia mechi kibao. Kama kuna mbinu tulitumia, watu waambie kwa nini wao walishindwa kuidhibiti hiyo mbinu. Kwa hiyo tuna timu ambayo kiukweli inaweza kupambana uwanjani. That's why tumepata hizo mechi 49. And so far ukiangalia kikosi chetu, wachezaji tulionao, mwalimu tulionaye Bwana Nabi amekuwa na kiwango kizuri sana, tumepambana. Tumeenda Sudani, tumepigiwa makofi licha wao wameshinda, wametupigia sisi makofi. Tumepostiwa na CAF wanasema hongereni.
Wamekubali mziki.
Wewe tutafutie mtu ambaye CAF amempongeza hivi karibuni baada ya kucheza mechi 49 bila kufungwa. Wewe tutafutie. Ukimpata mimi naacha kazi Yanga naenda kufanya kazi kwenye hiyo club. Huyu ambaye amepongezwa na CAF mechi 49 unbeaten.
Unbeaten.
Kama unahisi ni rahisi, cheza wewe.
Wananchi mnatamba siku hizi.
So tunatamba, timu inaonesha uwezo tunao.
Mnavimba.
Wewe unafikiri unaweza kupataje wanachama 41,000 kama una timu bora? Waambie waoneshe wanachama 41,000 wao. Kama nao.
Dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili liko mbioni hapa kukaribia kufunguliwa. Tuambie matamanio yako ni yapi, kuzingatia kuna nafasi ya kurekebisha nafasi zile ambazo pengine zimelegalega ili michuano ile ya kimataifa inapoanza timu iweze kuwa bora.
Wanasema chumba ambacho hakijai katika maisha ya mwanadamu ni chumba cha maboresho. Hata uwe bora vipi, utahitaji kuwa maboresho. Madrid, Barcelona, Man City, nani hao? Wanabeba UEFA lakini msimu unaofuata wanafanya maboresho. Man City walibeba ubingwa msimu uliofuata, fanya maboresho. Kwa hiyo naamini hata uongozi, benchi la ufundi linaona, linafahamu ni wapi linapaswa kufanya maboresho. Kwa nafasi yangu mimi nafikiri sio sehemu sahihi ya mimi kuongelea kwamba tumsajili nani, tuache yupi, tufanye yupi, kwa sababu Kila idara ina nafasi yake ya kuongelea. Leo hii idara ya finance itaongelea mambo ya finance, idara ya marketing mambo ya marketing. Kwa mimi naamini kwa nafasi yangu nina ukomo wa kuongelea benchi la ufundi wanapaswa kumsajili nani. Pengine kama nitataka kushauri nitaenda nitamwambia Bwana Nabi, hebu ongeza mtu pale mbele au ongeza mtu katikati. Lakini mimi ninavyoiona Yanga kwa kiasi kikubwa imekamilika. Ninachohitaji ni maboresho maeneo kadhaa ambayo mwalimu yeye atayaona kwamba okay, nina Mayele sawa, nahitaji kuwa na backup ya Mayele, na mawinga sawa, nahitaji backup ya, kwa sababu unajua lazima uwe na kikosi kipana, lakini vile vile ni lazima uangalie aina mashindano unayoshindana nao, unahitaji wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo pia wakati mwingine ni demand na availability. Unaweza kuwa na demand lakini usimpate unayemtaka. Kwa hiyo hutalazimisha. Kuna watu walio kulazimisha kusajili wachezaji kwa sababu ya majina waliokuwa nayo. Waliokuja nao hapa hata mechi moja ya kucheza wakamuondoa. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi tunatamani kujua kwamba mwalimu atamsajili nani. Nafikiri itakuwa by surprise, na naamini mwalimu anajua ni wapi pa kuparekebisha, ni wapi anamhitaji. Nafikiri ana uelewa mkubwa zaidi kuliko hata mimi.
Huyo ni meneja wa kitengo cha digital pale Young Africans, anaitwa Priva Shayo. Amezungumza mengi kweli kweli, ikiwa ni mmoja kwa wanachama lakini pia mashabiki wa Young Africans kuendelea kutokeza kujisajili ili watambulike kidijitali kama ambavyo amezungumza, lakini pia ametoa taarifa za dirisha dogo la usajili ambalo linaendelea hapa katikati. Matamanio yake ni yapi? Ametoa maoni yake kuhusiana na kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga, Mpenja TV tunazungumza michezo. Usikose kutembelea maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi bora za Simba pamoja na Singida Big Stars. Nazo pia habari za Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kujiwekaeka vizuri uweze kupendeza. Mpaka wakati mwingine tena, heri ya msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, mtazamaji wa Mpenja TV.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.